Hivi tunajua haki za watoto wetu? Sasa mimi hapa ningependa kuongelea kidogo kuhusu haki ya malezi. Wazazi, tunalea watoto wetu? Sasa hapa ni mimi nina ushauri. Kweli sasa hivi tuko mbio mbio na maisha, si ndio? Na hii imetokana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia kwamba wanawake japo ndio walezi wakuu kiasili, si ndio? Sasa hivi tupo huku. Lakini tunaporudi kwenye shughuli zetu tuhakikishe tunatenga muda wa kufanyaje? Wa kuongea na watoto wetu. Ameongea hapa afisa ustawi. Kinyume ya zile haki ni nini? Ni ukatili. Je, wazazi hatuwatendee watoto wetu ukatili? Pengine tunatenda bila kujua au kwa kujua. Mfano ukatili wa kisaikolojia. Sisi hatuwaambii watoto maneno mabaya mabaya. Tunawaambia sana, eh? Tunawaumiza kinini? Kihisia. Unashangaa mtoto anakuwa mtoto mbaya, kumbe kwa sababu ya wewe mwenyewe. Mtoto amekosea, badala ya kumwelekeza unamtukana, unampa matusi makubwa, au pia unamwambia kwamba sijui kama utafika mbele. Kama unaombea mtoto hutafika mbele, maanake mzazi mwenyewe umefanyaje? Umemwombea dua mtoto wako, dua mbaya, si ndio? Kwa hiyo sisi wazazi wenyewe mara nyingi tunatenda ukatili bila sisi kujua. Kwa hiyo pia tuangalie katika malezi tunafanyaje. Nataka kuwaambia kwamba watoto wetu wanatupenda sana sisi. Sana. Je, sisi tunawarudishia hiyo upendo wao? Kwa hiyo wazazi kweli tuna shughuli nyingi, tunakimbizana na maisha, tunajua kabisa kwa asili mwanamke ndio mlezi namba, si ndivyo? Tumeingia huku kwenye kukimbizana na maisha tu kwa sababu ya nini? Hali za kiuchumi na mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Sasa hivi wanawake tuko makazini, wanawake tunafanya biashara, wanawake tunafanya kila kazi. Lakini hata kama baba akichelewa, basi angalau wewe ujitahidi uwai, ujue mtoto mchana kutwa alikutana na vitu gani. Ongea na mtoto. Usipoongea naye wewe, atakutana na jamii, jamii mbaya itamwelekeza njia, mtoto atapotea. Sasa mwisho wa siku tunaulizana, hizi pesa unazozitafuta kwa bidii kuanzia saa 11 asubuhi mpaka usiku unamtafutia nani? Pili, nataka niongelee mambo ya uchumi. Sasa hivi tunaona kabisa wanawake wengi wamekuwa kiuchumi. Tunaona serikali inatoa mikopo kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Lengo la serikali ni nzuri, nzuri kabisa, kuhakikisha watu wanakuwa stable in mind, kwamba akili zao zimetulia kwa sababu hamna hizo rabsha za nini? Za kwamba hali ngumu na nini, rabsha za maisha, si ndio? Sasa sisi wanawake tuna hiyo asilimia yetu ngapi? Sisi wanawake ni asilimia ngapi? 4, si ndio? Sasa ile asilimia 4 yetu lengo lake kuu kwanza kukuza uchumi wa familia ili familia iwe bora zaidi, iweze kupata mahitaji yake ya muhimu. Sasa sisi tusije kuitumia vibaya. Maanake wanawake wengine wakishapata pesa kidogo, hata sio nyingi sana, sasa anavuta kile kiburi. Hujawezeshwa ili ukawe kiongozi wa familia. Wewe bado ni mwanamke, ni mke wa ile familia, lakini ambaye unamsaidia mume wako katika kufanyaje? Kuendesha maisha. Kwa hiyo lengo ni zuri tu, tupate mikopo ili tupunguzie waume zetu msongo wa nini? Wa mawazo.